Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuhusiana na mshambuliaji wa kimataifa raia wa Zambia. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Moses Phiri, ambapo wana Simba wamempa jina la Jenerali ni kutokana na uhodari wa mchezaji huyu kuweza kufumania nyavu. Sasa habari kufikie ni kwamba mchezaji huyu ameweza kuomba uongozi wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ifikapo mwezi Januari katika dirisha dogo la usajili mwaka 2024, basi ameweza kuomba uongozi wa klabu ya soka ya Simba uweze kumruhusu kuondoka katika klabu ya soka ya Simba kwa sababu hafurahishwi na maisha ya kukosa namba katika kikosi chekundu wa Msimbazi chini ya kocha mkuu Roberto Oliveira, wenyewe wana Msimbazi kupenda kumwita Robertinho, ambapo ikumbukwe mchezaji huyu tunashuhudia kwa sasa hapati nafasi ya kucheza katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Taarifa za ndani kabisa kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba zimeweza kuthibitisha kwamba mchezaji huyu ameweza kuomba uongozi wa klabu ya soka ya Simba uweze kumvunjia mkataba katika mwezi Januari, kwa sababu tayari inavyosemekana kwamba ameweza kupata changamoto nyingine, yani kwa maana kwamba kuna klabu atakwenda kuitumikia katika mwezi Januari huo, kwa maana kwamba za ndani kabisa ni kwamba klabu ya soka ya Yanga Sports Club ndiyo wanayowinda saini ya mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Moses Phiri, kwa sababu Yanga wanakosa mshambuliaji kwa sasa. Kwa hiyo tayari wameshampa ofa nono mchezaji huyu ambaye anaonekana kutokupata nafasi ya kucheza katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa kutoka kwa Ricardo Momo, mzee wa Kudere, ameweza kuzungumzia swala hili la mchezaji huyu Moses Phiri kuomba kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu ikumbukwe mkataba wake unaelekea ukingoni na Simba mpaka sasa hawajaweza kumpa mkataba mpya, na ukiangalia afurahishwi na maisha ya kuwekwa benchi, basi huenda akaondoka katika dirisha dogo la usajili Moses Phiri. Hebu msikilize Ricardo Momo, mzee wa Kudere.
Sasa leo nimekuja kuna jambo kulileta hili jambo Pomkai. Hii nasema za ndani kabisa hii jambo. Hii nalianzisha chini. Nakumbuka kuna moja nilianzisha lile. Baadaye tukaona kama wakaona kama mimi wakaona mimi kama pagali mwanzo. Sasa hii jamani nalileta tena. Kama unajijua wewe una mchezaji wako ni hodari, mzuri, bora na anakupa matokeo, lakini bado anapata wakati mgumu kwenye timu yako, basi fahamu kuna watu huku wameanza kuchovyeza chovyeza.
Sasa mbona mzee wa Kudere bwana wewe bwana wewe.
Mimi nakupa watu wameanza doze doze.
Acha watu wapigwe za uso bwana, mzee wa Kudere bwana wewe.
Mimi kuna jambo siwezi. Wenyewe nakwambia wanampetipeti kwa lugha ya Uswahili. Yaani mimi nazungumza. Kama unajiona una mchezaji wako hodari mzuri, anakupa matokeo vizuri tu na ni hodari kweli, fundi na kipenzi cha watu, alafu mchezaji bado anapata wakati mgumu kwenye klabu yako, basi kuna watu wanaanza kumpetipeti. Ehe, yani wewe ukisema cha nini wazee wanajiuliza watampata lini. Naianzisha hii habari si kwa nia mbaya, kwa nia njema tu. Lengo ni kutengeneza shamba mzuri. Sasa wafahamu vizuri, waendelee kumchukulia maskhara au ni mpetipeti, watapita naye. Leo tunaianzia hapa, lakini habari itaweza kuendelea msimu mzima. Ehe, leo tunaianzia hapa hii habari. Hii habari inaweza kuendelea msimu mzima. Unajua kumpetipeti mtu, unafahamu vizuri.
Naelewa.
Ndio.
Unajua jinsi ya kumfanya mtu Kumliwaza mtu, unajua kumliwaza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo itaenda nayo mpaka msimu mzima, mpaka dirisha dogo hivi.
Hii habari msimu hii.
Kwa makini kabisa hapo umetoka kumsikiliza Ricardo Momo, mzee wa Kudere, akithibitisha kwamba mchezaji Moses Phiri hana furaha kwa kukosa namba katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kama ni mdau wa michezo, unao nafasi ya kwenda eneo la comment ukatoe maoni yako kwa upande wako. Nini mtazamo? Je, Phiri aondoke ama aendelee kusalia Simba? Shuka eneo la comment kwa comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.